Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati yetu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Na leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, fainali itakayochezeka katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, mchezo utakaoanza majira ya saa 9:30 alasiri katika uwanja huo. Mchezo unaochezwa leo tarehe 12 mwezi wa 6 2023 ni fainali nyingine ya kibabe ya bingwa mtetezi wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Mchezo uliopita wa fainali iliyopita ya kombe la Azam Sports Federation Cup iliwakutanisha timu ya Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union, ambapo Yanga Sports Club walipata ushindi kupitia mikwaju ya penalty mara baada ya dakika 90 hadi 120 kumalizika kwa timu zote kufungana mabao 3-3. Na leo ni fainali nyingine kati ya wana rambaramba Azam FC dhidi ya timu ya wananchi Young African. Mchezo mkubwa sana ambao tunakwenda kushuhudia katika dakika 90 za moto kwelikweli. Moja kwa moja nitaomba ni kuangazia kikosi cha kwanza cha timu ya Young African ambacho kinaanza leo dhidi ya Azam. Usisahau katika kikosi hiki cha Yanga wanakosekana baadhi ya nyota ambao wamejiunga na timu zao za taifa katika kalenda ya FIFA ambayo ni michezo ya kimataifa inayoendelea hadi sasa. Tukitazama kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club ambacho kinaweza kuanza katika fainali hii kubwa adhimu kabisa itakayochezeka Mkwakwani Tanga, katika mchezo mwingine wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, namba 1 atakuwepo Didi Diarra Djigui, ndio goalkeeper namba 1 au mlika au mshika milango mitatu wa timu ya Young African. Usisahau naye alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameainishwa katika timu ya taifa ya Mali, lakini kwa sababu shirikisho lao limetoa ruhusa baada ya fainali aweze kutoa nchini Mali, ndio maana unaona naye amejiunga na wenzake katika mchezo adhimu wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini pia upande wa mabeki kuna Djuma Shaban upande wa beki namba 2 ambaye atapeleka mashambulizi kweli kweli. Namba 3 kuna Joilo Malisa Mutambala. Leo timu ya Yanga Sports Club watatumia mfumo wa mashambulizi zaidi katika kuhitaji matokeo zaidi. Namba 4 Bakari Nondo Mwamnyeto na other team full back namba 4. Namba 5 ni Bakar Mohamed Baka. Mohamed Baka tunafahamu uwezo wake wa kucheza nafasi hiyo, so atakuwepo kama beki namba 5. Namba 6 atakuwepo Yannick Bangala Litombo. Yes, Litombo Bangala atakuwepo katika eneo hilo la kiungo mkabaji akikabia chini. Namba 7 ni Tuisila Kisinda mwenye speed, anaitwa Digidigi Speed Master, atakuwepo kama winga wa kulia. Na namba 8 ni Khalid Aucho. Mara baada ya shirikisho la nchini Uganda kumruhusu kwamba akimaliza fainali ndo aendelee na majukumu ya timu ya taifa yanayozingatia kalenda ya FIFA, basi naye atakuwepo kiwanjani kama kiungo mkabaji eneo la juu. Namba 9 Kennedy Musonda. Kukosekana kwa Fiston Kalala Mayele kunamfanya Musonda aweze kusimama katika eneo la mchezaji kama namba 9. Namba 10 Mudathir Yahaya. Anacheza Mudathir Yahaya namba 10, eneo ambalo anacheza Steven Aziz Ki ambaye yeye shirikisho lake la soka limemzuia kucheza mchezo huo huku likimhitaji aweze kuripoti kambini mapema kwa ajili ya michuano ya kimataifa iliyoko katika kalenda ya FIFA. So yeye ameenda katika majukumu ya timu yake ya taifa. Namba 11 Bernard Morrison. Yes, anacheza nafasi hiyo na anaanzishwa mapema kupeleka mashambulizi ya nguvu kuhakikisha matokeo yanapatikana. Yanga kwa kikosi walichonacho unaweza ukasema wana kikosi kipana, hawana cha kupoteza. Kulia Kisinda, kushoto Morrison, katikati Mudathir Yahaya sehemu ya namba 10, mbele kabisa striker, top striker yupo Kennedy Musonda. Viungo kuna Khalid Aucho na Yannick Bangala. Mabeki wakati Bakari Nondo Mwamnyeto na Mohamed Baka. Mabeki wa pembeni Joel Romarisa Mtambara na Djuma Shaban, na goli kuna Didi Diarra Djigui. Yanga Sports Club unadhani wanakwenda kupata matokeo yapi? Shaka kwenye upande comment ya comment section. See you next time. Bye bye.